Mtazamaji wa kamera yetu, leo hii tunaangazia katika mto Sisimba ambapo nimeshuhudia kuona watoto hawa wakiwa wanatafuta kitoweo kwa kutumia chandarua. Vyandarua hivi vimetolewa na serikali kama msaada kwa ajili ya kujikinga na malaria, hususan vikiwa vimetoka nje ya nchi vikiwa ni msaada. Lakini hata hivyo vyandarua hivi watoto hawa wamekuwa wakivitumia kwa ajili ya kuvua samaki. Athari ninazoziona hapa ni kwamba vyandarua hivi vimewekwa dawa. Je, hiki kitoweo kinakuwa ni salama pindi wanapopata na kukitumia nyumbani? Cha pili ni hali gani ambayo inaweza kawakuta pindi mvua kubwa zitakavyoweza kunyesha hawa watoto wakiwa wanavua katika eneo hili. Je, ni hatua gani sasa wazazi wanachukua ili kuweza kuwanusuru watoto hawa? Nani?
Elisoni.
Elson ni nani?
Evaristi.
Unasoma darasa ngapi?
La tatu.
Shule gani?
Ilolo.
Hebu niambie hapo unafanya nini?
Tunavua samaki.
Samaki aina gani?
Kambale na magege.
Je, mnawapata wa samaki?
Ndio.
Hebu tuambie leo mmepata samaki kiasi gani?
Tujapata.
Leo hujapata?
Ndio.
Jana mlipata kiasi gani?
Tulipata. Moja.
Moja.
Ndio.
Mligawanaje na nyinyi mko wengi hapa?
Tuligawana kipande kipande.
Na nyumbani mlisemaje mlipopata samaki hao?
Eh?
Mlipopata samaki huyu mlipogawana ulisemaje nyumbani?
Tulikaanga huko huko.
Mlikaanga huko huko nyumbani, huko huko
Kule nyumbani.
nyumbani. Wazazi walisemaje?
Hakusema kitu.
Elike Zekia, wewe hapa mtoni unafanya nini?
Natafuta kitoweo.
Unatafuta kitoweo? Kitoweo gani?
Samaki, magege na kambale na vingine kadhalika.
Kadhalika vitu gani tena vingine?
Kama samaki hizi ndo kambale hizo.
Hamuogopi nyinyi kuvua samaki katika mto huu?
Ndio.
Mmepata kiasi gani? Mmepata kiasi gani?
Kwa leo hatujapata.
Siku nyingine
Tulipata.
Mlipata kiasi gani?
Moja.
Wewe unasoma darasa ngapi?
La 4, shule ya msingi Igoma.
Watazamaji wa kamera yetu, kama wanavyoshuhudia, hawa ni watoto ambao wanaendelea kuvua samaki katika mto huu Sisimba ambao uko katikati ya jiji la Mbeya. Mto huu umekuwa na matukio mengi, hususani kutokana na vifo vya watoto ambavyo vimekuwa vikitokea katika maeneo haya. Lakini mbaya zaidi ni pale ambapo chatu mkubwa ambaye anasadikiwa kuwepo maeneo haya jirani, lakini watoto hawa bila hofu, bila uoga wameendelea kuvua samaki katika eneo hili. Je, wazazi wanachukua hatua gani kuweza kuwanusuru watoto hawa kuweza kujikinga na athari ambazo zinaweza kutokea? Lakini mbali ya hivyo tu kunaweza katokea magonjwa mbalimbali ya kichocho na magonjwa mengine ambayo yanasababishwa na maji, hasa katika matumizi haya maji haya ambayo si salama, ambayo yanatoka katika maeneo mbalimbali hapa mkoani Mbeya. Kutoka hapa eneo la ujenzi hapa jijini Mbeya, kamera yetu Mbeya TV, mimi ni Ezekiel Kamanga.